Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana kwenye huu ujumbe wa kwanza ambao Diamond Platnumz bwana limeweza kuandika. Nataka nikusogezea hapa maoni alafu kisha nitakusogezea pia na ujumbe mwingine tena ambao aliweza kuuandika. Na mara ya kwanza nimetoka kuletea ujumbe wake wa kwanza ambao unasema kwamba Diamond Platnumz anasema kwamba kuanzia Julai mpaka Januari, yani kuanzia Julai 2023 mpaka Januari 2024 atakuwa namba 1 on trending pale kwa sababu anaanza muziki rasmi. Mara ya kwanza naweza kuletea taarifa, Diamond Platnumz alisema yuko busy kidogo na mambo ya Wasafi Media. Kwa hiyo tayari mambo ya Wasafi Media ameshamaliza na anasema kwamba atakuwa tayari Julai anaanza muziki kwa sababu ndo mwezi wa kuzaliwa, mwezi wa kumbukumbu wa kuzaliwa kwa mama yake. Lakini pia akasema kwamba hataki ushauri wa mtu yoyote pale ambapo ataanza kuachia magoma yake, makolabo mbalimbali ya kimataifa na ya nje ya kimataifa na ndani ya mataifa na ndani ya nchi ya Tanzania. So akasema kwenye hizo kolabo pia uimbaji wake labda utakuwa umebadilika. Anasema hataki ushauri wa mtu yoyote kwa sababu hao washauri ambao watakuwa na mshauri ndo hao hao ambao kipindi yuko kimya walikuwa wana mshindanisha Diamond Platnumz na wasanii ambao sio level yake. Sasa Diamond Platnumz anasema kama nyie kweli ni washauri wazuri, kwa nini kipindi niko kimya msingi washauri hawa wasanii ambao nyie mliwaona ni bora kuliko mimi, wakatengeneza vitu wakafikia hata robo ya hiki ambacho nimekifanya mimi. So yeah, ameongea mambo mengi kadha wa kadha. Kama hujasikia unaweza ukashuka hapo chini kwenye content ambayo imepita utaikuta hapo. Sasa nataka nikusogezee mimi comment za watu wanasema nini. Huyu akaja akasema Baba Levo amechoka kukusemea, siku hizi unachamba mwenyewe direct tena bila uoga. Tajiri Platnumz umeamua uingie mzigoni mwenyewe kulisimamia hilo swala. Hongera. Kwa hiki moja kucheka. Kwa sababu kwamba nyimbo zako ni wiki tu ndo zina trendi, wiki inayofuata tushasahau. Wewe angalia Single Again mpaka leo haichuji. Haya, wewe Zuena tushaisahau, yatapita ishachuja na wala hatuisikii tena. Huyu akaja akasema kweli kabisa. Kwa sababu kwamba umesahau wewe kwetu ndio kwanza ni mpya. Kwamba umesahau wewe kwetu ndo kwanza ni mpya. Okay, sawa. Mwingine pia akaja akasema kwamba tusiotaka kucomment chochote please sign pale. Huyu akaja akasema kwamba anajaza mataifa gani huyu naye? Kwa sababu anasema kwamba kuna maviwanja mengi tu ya kimataifa, matuzo mbalimbali ya kimataifa ambayo tayari kashawaletea Watanzania. Mataifa mbalimbali anaenda anajaza huko watu, mataifa ambayo watu walishazoea tu kusoma kwenye geography, lakini Diamond Platnumz anajaza kule watu. Yakaja akasema anajaza, anasema kajaza mataifa yapi? Yakaja akasema kwamba ameongelea zamani alikuwa anafanya hivyo na kuleta matuzo home. Kwani wewe huoni anavyojaza? Kwa sababu kwamba show za bure zile za serikali huko Sudan na Congo, atuache akajaza arena moja pale katikati ya Marekani, afu ndo aje atutie masimango. Mwingine pia akaja akasema kwamba kwani anapiga show huko Liberia, sijui Sierra Leone, kwamba huko wewe ulikuwa haujafika mjini. Okay. Akaja akasema kwamba kaishiwa binafsi sidhani kama kwa sasa ana uwezo kama Marioo. Kwa sasa anabebwa na brandi tu. Kwa sababu kwamba kila chenye mwanzo siku zote waga kina mwisho. Ifike mahali watu wakubali kustafu kwa heshima. Kama yeye alivyowakuta wakongwe wa zama hizo walikuwa wanamalizia safari yao ya muziki, kina Matonya, kina MB Dogg. Anasema then yeye aka take over game. Na sasa hivi awaheshimu hawa madogo kina Marioo ambao nao ni wakati wao. Yakaja akasema point kabisa. Kwa sababu kwamba unacheka unajichekesha wewe. Kwa sababu kwamba kwani tokea uanze kutoka huko nje umefika wapi? Na hizo tuzo zako zinaitwaje? Mbona mimi sizijui? Wasanii wakubwa wapo na matuzo ya BET, Grammy. Wewe ni zipi hizo? Za Nigeria, Uganda, Kigoma Award au? Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba Fara wewe unaropoka tu, amejaza show Canada, German, Australia, Anasema kwamba unataka mpaka aje kuku jamani, hapa maandike matusi. Kwa sababu kwamba madawa uliotumia leo, anasema Mungu mwenyewe ndio anajua. Kwa sababu kwamba yani 80% ya wana comment ni wasiompenda Chibu. Ni ila cha ajabu yule jamaa kama jini, yani hata kama humpendi utastream tu nyimbo zake na utazisikiliza tu na utazicheza tu. Ndio maana akitoaga nyimbo hakuna msanii mwingine atang'aa hata taratibu. Anasema kwamba kiufupi, this man is really platinum. Naona bwana. Yeye akaja akasema kwamba yani hapo uliposema kama humpendi utasikiliza tu nyimbo zake ni mimi kabisa. Na sio kwamba simpendi, ni mshabiki, si mshabiki kihivo, but akitoa wimbo first day hata sitoupenda, lakini ikae wiki utaona anaingia Audiomack, anasema kustream, uchawi upo aisee. Yakaja akasema kwamba bro, kama hujui chuki ndo zinajenga, na yeye anajua kabisa hilo, anaforce aonekana anachukiwa wakati yeye ndo kiongozi wa chuki, tena ziko waziwazi kabisa. Yani kwa wenzake anasema kwamba anazionyesha this is you. Yani unaweza sema comment yako ya kike zaidi. Sijui maana gani. Mwingine pia akaja akasema ila unajua au humjui, unamjua au humjui. Anasema kwamba ungelikuwa humkubali hata usinge comment chochote, inamaanisha una makasiriko fulani hivi ndani ya moyo wako. Okay, hapa ameanza kubishana. Kwa sababu kwamba jamaa akaletewa pilau la sikukuu, sasa hivi anamtoka tu. Yaani sisi anatuita K, anasema huyu mtoto wa mama Dangote bwana ameshatuzoea vibaya. Yakasema kwamba msanii anatuchamba, msanii unatuchamba, leta kazi, sisi ndo tukusaidie kuchamba. Hawa watoto ambao kwa mujibu wako walikuwa wanajaribu kushindana na wewe, sisi ndo tukujibie kwa mawe. Anasema kwamba utakayoporomosha, lakini inaonekana kabisa ulikuwa unatengeneza hayo mabomu lakini inaonekana kabisa kama ulipokuwa unatengeneza hayo mabomu yako watoto wakawa wana take off, ulikuwa unaumia kinoma yani. Shida unatakaga wewe tu ndo uwage juu, msanii mkubwa uongelewe mwenyewe. Swala la kukaa namba moja on trending, lakini ndo hivyo, Mungu hugawa riziki kwa wote.